HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa HIGUAIN Media bwana, karibu kwenye mechi ya fungua dimba kwenye uwanja huu hapa wa Young Boys. Ni mechi ya kwanza kwenye uwanja huu hapa wa Young Boys ambapo tunakuja kushuhudia mchuano kati ya Q1 MTETEZI dhidi ya Giraffe kwa siku ya leo kwenye group D ambao wamesimama kidedea kwa siku ya leo kuja peperusha bendera tuweze kujua nani ambaye atakaye ibuka na pointi tatu muhimu. Maana mimi ni J4G255 nikiwa na Sado HD. Hii ni HIGUAIN Media ambapo tunakuletea matokeo ya moja kwa moja kwenye uwanja, na haraka haraka ni kuanzia na vikosi ambavyo walimu wamekubali na kuamini kuweza kuagiza kwenye uwanja. Tukisoma moja kwa moja na timu ya Giraffe wenyeji ambao walikaribisha wageni wao, Q1 MTETEZI golini akisimama Bodyguard, akifuatia Jumatano Nu, akifuatia Alex, akifuatia Joseph, akifuatia Yaela, Morris Naodha huzi nambari 8, bila kumsahau Kiza huzi nambari 7, Dunia Asokolo huzi nambari 16, bila kusahau mchezaji huyu hapa msajiliwa kutoka timu ya Bedema Uzo, Thadei uzi nambari 10 na Selemani uzi namba 20. Hicho ni kikosi cha Giraffe. Tunakwenda kwa wageni ambao ni Kiwani akisimama Maombeleza na uzi nambari 1, Wilonja uzi nambari 12, yeye akisimama akichukua uzi nambari 15, Mtenja akichukua uzi nambari 14, uzi nambari 13 mgongoni akifanya Rashid, Jackson uzi nambari 6, 4G uzi nambari 10, Aliki uzi nambari 8, Kiza Jedone akivalia uzi nambari 18 mgongoni, bila kumsahau Shaban akivalia uzi nambari 17 na Innocent akiwa na uzi namba 21 mgongoni. Bana, hivi ndio vikosi ambavyo mwalimu amevileta kuweza kuleta burudani kwa siku ya leo. Bana, subiri tushuhudie dakika 90 za moto hizi hapa tuweze kujua nani ambaye atakayeibuka na pointi tatu muhimu kutoka kwenye uwanja wa Air 3 almaarufu uwanja wa Young Boys. Bomu imepigwa ndefu sana kule. Yara imeshafika, faida kwa timu ya Giraffe. Rudisha nyuma kumtafuta Kiza. Kiza na boli, safirisha mali vizuri. Sasa kule namba 9, zungusha mtu wazungu 1000, mali imepita, njia za kupenya, angalau safirishe nani kurudisha kule ni Saturday. Kampa kapatena kupandisha ndefu sana kule tayari katika lango la Kiwan, mali imezama nje.
Nini mashobo?
Moja ni kona ya kwanza ya mchezo ambao waipata timu ya Giraffe.
Kitu kwa kabisa.
Dakika ni dakika moja kipindi cha kwanza wanaipata kona Giraffe.
Kupigana kabisa. Ajari.
Subiri tuweze kuangalia itakuwa na matunda gani. Kona ya kwanza, kipenga cha moto kinalia kuashiria tuendelea kabubu, pandisha mali vizuri kule chini kwa chini kule, kizito kimegonga mali ile na kupandisha mbele, hatari katika lango la Giraffe, pandisha moja ndefu sana kule, lakini wa kwanza kufika ni the bodyguard. Mchezaji huyu msajiliwa kutoka kwenye timu ya Jetra Sport, alichezea Jetra Sport vizuri, alikuwa msalamu sana kwa mikwaju ya penalty, alikuwa kipa wa pili. Lakini Giraffe ikamtupia jicho na kusema kuwa hapana, lazima tumchukue aje achezee timu ya Giraffe na kubeba jahazi ya Giraffe. Piga kabomu ile, mali imezama nje. Wanakwenda haraka haraka kurusha mali ile, faida kwa timu ya Giraffe.
Pipi mama, pipi mama.
Ni kwamba pia na Jumatano Nu ni mchezaji wa timu ya Asku, lakini Giraffe iliona vema kumchukua na kuja kuanzisha ligi sitofahamu hipo kati ya mwamuzi na wachezaji.
Kule chini ni mtihani kule. Kwa matiko gadi na kwa chini. Unafundisha sasa na kwa gaje. Nisha
Mwamuzi anasema kuwa amechezewa madhambi mchezaji wa Q1, amechezewa madhambi mchezaji wa Q1 na ni free kick faida kwa timu ya Q1 hatari katika lango la Giraffe, ambapo walikuwa wakilalama kuhusiana na madhambi ambayo yameonekana mwamuzi ametendea haki, lakini wenyewe wanadai kuwa wamenyongewa. Baada ya kutia uzio, kipenga cha moto kinalia, pandisha mahali hatari kule, kataa kwa kichwa, ni kona.
Kona wamepata Q1 kipindi cha kwanza, kipenga cha moto kinalia, pandisha kabumbu kwanza kule kufika bodyguard akina anagusa mali, cheza kabumbu, cheza safirisha kabumbu kule kule, salamu za rambirambi zinakuwa zinakataliwa, cheza kwa kichwa, cheza mali hatari katika lango la Giraffe, cheza ndivyo sivyo, mali imefika, safirisha mali, goal kick, mali imezama nje. Nafasi nzuri wameipata, lakini wameshindwa kuitendea haki.
Chana rudisha watoto nyuma, wameingia sana.
Bodyguard anapanga mali nyuma kule, cheza vizuri, pandisha mali, salam zinakwenda, cheza ndivyo sivyo, tafuta njia za kupenya na kwa ni ngumu, bado wanaishi na mali Giraffe, faida kwao Giraffe. Giraffe la kabuzu kaanga njia za kupenya mipata, lakini imekutana na kisiki zito mbaadhi, batiza mali ile imezama nje, inakuwa ni ya kutengwa nyuma. Goal kick. Cheza vizuri, beki kulia kupitia Monga, cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje.
Wait. Hey.
Cheza vizuri, safirisha kabumbu katikati ya uwanja, block milala, toa pesa ya dhahabu, sasa amefika, safirisha, peleka barua kule.
Captain.
Msomaji amekataa kusoma, ameamua kumrudishia barua yake katikati ya uwanja. Sakolo safirisha mali kumtafuta uzi nambari 7 mgongoni huyu. Mali imetembea kuliko mtu brother, ukifika kwa hiyo kabumbu nitakupa mwanamke. Mali imezama nje, anza haraka haraka, cheza ndivyo sivyo, kamba kamba tena, cheza vizuri,
Morko ndo captain. Sasa jilonda kwa hapo captain. Kama kwa tovu.
njia za kupenya, Asokola anakwenda chini,
Manjano haya ambao.
amechezewa madhambi, sajiliwa mchezaji kutoka kwa timu ya Jetra Sport na pia ni kocha wa veteran, kocha ambaye ametrend kwenye mtandao kukataa maamuzi ya Pilato wa mchezo. Atukapandisha vizuri free kick ile hatari, Mazambi
Ndio guy.
ni free kick wanaipata timu ya Giraffe,
Labda kale kana namba 10 ndio kwa nini anacheza kwa
wanaangalia ni kwenye box au nje ya box,
Sasa kusikie. Anacheza vizuri. Kocha sports nenda hapo tena na nje yake.
lakini mwamuzi anasema ni free kick ipo nje
Ule namba 8. Au
na anahesabu miguu 9,
Ale mwendo wake mwanamke tu.
anaambia wekeni uzio hapa.
Hapo ndo kaka.
Wanakwenda tatu kutia ukuta,
Ndio na kocha.
free kick,
Semaga ya.
cheza vizuri,
Na
wanapandisha free kick hatari kule katika lango la Kiwani, cheza ndivyo sivyo, mali imekataliwa na linda mlango, cheza kule, pesa ya dhahabu imefika, baba mdadhi, njia za kupenya, safirisha mali imefika, kuna mtu mwenyewe, cheza ndivyo sivyo
hapo kweli ameenda mwenyewe. Ale.
da. Nafasi nzuri ameipata, lakini amezidiwa nguvu na mlinda mlango na kwenda chini. Mwamuzi anamwangalia vipi, utaendelea na kabumbu au utakwenda pumzika kwanza?
lakini bado yuko vizuri. Ni kona, ni kona wanaipata Q1. Kipenga cha moto kinalia kwa sheria kabumbu, tuendelee na kabumbu. Pandisha vizuri kona ile, cheza kule Morris, bodyguard wa kwanza kucheza kabumbu. Bodyguard nyuma ya kabumbu, ameanza nyuma huku, mali imefika Sekla, cheza vizuri, cheza vizuri, njia za kupenya, safirisha kabumbu katikati kule,
Wakwanza wadogo. Kichapo chako. Ndio kuko
mbeba toa salamu za rambirambi, tafuta namba 9, mali imefika tena, ndivyo sivyo, lakini tayari ni offside.
Jirafe ni sana mtoa wa sala. Kuja kuchima kipaji chake.
Tafsiri ya line 2 anasema kuwa ni offside.
Ila kana kwa
Alikuwa ameshaweka tuta mchezaji wa timu ya Q1.
madawa sana. Mwanzo uko nje hapo.
Cheza vizuri, imeanza haraka haraka, mwamuzi anasema kuwa brother, rudisha kabumbu nyuma, wazo nyuma taratibu, safirisha mali katikati kule, kata kwa kichwa,
Angalau vile anapiga ndio jezi. Wako wana mwanzo uko nje. Wala jiru
cheza ndivyo sivyo, safirisha mali vizuri, cheza kwa kichwa, hatari katika lango la Q1, safirisha mali, sasa mali imekataliwa, cheza vizuri, piga space ya dhahabu, safirisha mali imefika kwa mvuvi, rudisha huku, tuliza block Milala, cheza vizuri katikati kule, Naoza, cheza ndivyo sivyo, yuko chini Morris,
Bali. Kalaka sawa.
safirisha mali,
Kwa
Hussein piga ndefu,
Na peleka tena taki kwao. Kwao.
cheza, mchezaji yupo chini, mwamuzi anakwenda kumwangalia Naoza Morris, familia yenye vipaji. Kaka yake alikuwa Andolo anachezea timu ya Giraffe lakini amestaafu. Mdogo wake akaanza kabumbu, mpaka leo bado mdogo wake anachukua kitambaa cha timu ya Giraffe. Inaonekana kuwa familia nzima ya kipaji cha kabumbu wanaye, na yeye ndio Kongo aliyobaki kwa timu ya Giraffe. Wengine wengi wanakuwa ni wasajiliwa.
Kwa bana bia hata kuacha mifuniko. Mifuniko.
Kibendera anamwita mwamuzi wa kati, sijui kuna nini. Fair play inaanza nyuma huko, imeanza kwa fair play, pandisha kabumbu katikati ya uwanja, cheza vizuri kwa kichwa,
Stari kwa mkiwanza unapiga kipi? Wewe
safirisha mali kule, hatari katika lango la Q1, block Milala, cheza ndivyo sivyo, bado yupo mlinda mlango yule. Fasi piga chenga ya kwanza imekubali, ya pili toa pesi, safirisha kabumbu vizuri, kataliwa, cheza kifua, faida kwa timu ya Giraffe.
Kile kitambaa kiko
Sekolo safirisha mali vizuri, hatari kule, pandisha mali imezama nje, lakini kibendera line 1 ashasema ni offside. Kabumbu majaribu yake yalikuwa ni mazuri, lakini tayari alikuwa ameshapotea, itakuwa ni offside. Cheza kule haraka haraka, golikipa wa timu ya Q1 Mtetezi pandisha katikati ya uwanja kule, mshike mshike, cheza faida kwa timu njia za kupenya inakuwa ni ngumu, safirisha kwa kabumbu nyuma huko, tayari Morris Atuga za madhambi, Amechezewa madhambi na mwamuzi amekuja kwa tuliza pressure. Faida kwa timu ya Giraffe, pandisha free kick ile, cheza kule, linda mlango, cheza ndivyo sivyo, pandisha vizuri kabumbu, cheza kwa kichwa na kuwa piga ndivyo sivyo, Sokolo pandisha vizuri, mali imezama nje.
Hata kingine nachoka.
Kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Giraffe, anakwenda Atuga, cheza vizuri kumtafuta Asokolo, pandisha vizuri, cheza na mlango wa timu ya Kiwani, cheza ndivyo sivyo, Morris kapoteza mali na Oza wa timu ya Giraffe, safirisha vizuri kule, cheza kule kwa kwanza ni bodyguard, cheza kabumbu, mali imezama nje, cheza vizuri Morris, mali imezama nje, kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Q1.
Na mimi niko na fresh.
Ya frene yote hii.
Nyeza kucheza inakuwa ni ngumu, sajiliwa, cheza vizuri nambari 10 toka Mauzo, hatari, cheza vizuri lakini anaweza kupenya kaanga nafasi, cheza madhambi lakini labda tuondoke na kabumbu brother. Salamu za rambirambi, hatari, goal!
Tena. Penalty.
Cheza ndivyo sivyo, nafasi nzuri wamepata Giraffe, lakini wanashindwa kuitendea haki. Sehemu nzuri kama na ile nafasi ya wazi, lakini wanashindwa kuitendea haki. Ni offside. Goalkeeper anakwenda kupiga offside ile. Pandisha vizuri, cheza wa kichwa, kataa mlinda mlango, cheza vizuri Sokolo, cheza vizuri Sokolo, pesi imefika Kisiki Kizito, mlinda mlango wa timu ya Q1.
Akia mjirafi iko sawa.
Kisha pesi, cheza ndivyo sivyo, atakanga mtu lakini vitunguu vikawa vidogo, cheza ndivyo sivyo, bado mali naishi, faida kwa timu ya Q1. Wazee blue Atuga pandisha katikati, mali imefika, msajiliwa kutoka timu ya Bedemaudho, uzi nambari 10 Asak, chezewa madhambi. Tafsira mwamuzi anasema kuwa ni madhambi ama mchezewa Athaki na siwezi kufumbia macho, ni free kick, faida kwa timu ya Giraffe. Bara hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G nikiwa na Sedo HD kwenye uwanja wa Young Boys. Tutakuja kuletea mechi live kati ya Giraffe na Q1 MTETEZI.
Kocha jeni, kocha jeni.
Pandisha vizuri, salamu za rambirambi zimefika, mali imekwenda nje, ni goal kick. Cheza vizuri, faida kwa timu ya Kian, cheza kwa kichwa lakini Atuga yuko makini. Atuga nafasi ya kuzungusha mtu, cheza vizuri, kabumbu ile inakuwa ipo vizuri, hakuna nafasi, hakuna mtu.
Kwa ipo vizuri.
Cheza namba 9 tunaanza kupenya kutoka mtu anatafuta hesabu zake zimekwenda ndivyo sivyo.
Hapana.
Cheza kabumbu, kutana na kisiki kizito, mali imeshindwa kupasua nyavu, toa pesa ya dhahabu, kisigino kizuri brother, cheza ndivyo sivyo, cheza mali, toa maragi, cheza vizuri, cheza kupenya inakuwa ni ngumu, mali imezama nje, inakuwa ni kona, wanaipata Q1.
Kiembra.
Pandisha kona vizuri kule, hatari katika lango la Giraffe, pandisha kona, cheza ndivyo sivyo, hatari hatari katika lango la Q1. Toa pesa ya dhahabu imefika, block imecheza, amezungusha mtu, cheza kule, Kusajiliwa yupo vizuri sana, jezi nambari 10. Mali imezama nje, ni faida ya kurushwa kwa timu ya Q1. Kumradhi, sio Q1, Giraffe wanakwenda kurusha. Cheza vizuri, cheza vizuri, kabumbu imekaangwa kule brother, pesa ya dhahabu, kurudisha kisigino, kubatiza mtu, mali imezama nje, lakini mmoja sema kuwa brother ni ya kwa faida kwa timu ya Q1. Cheza kule kabumbu, cheza kule mchezo wa madhambi, mchezaji nao ipo chini.
Tusicheze masifa, tupige hii kitu. Nyama nayo ina sawa.
Free kick
Ile ni sawa sawa lecheza.
wanaipanga nyuma kule Giraffe. Kipenga cha moto kinalia kwa shida kuendelee safirisha kabumbu ile, cheza kwa kichwa, naoza katikisa kabumbu katikati ya uwanja. Morris cheza vizuri, Mlebo akataa kabumbu ile. Taalam cheza katikati, safirisha salamu za rambirambi kule. Nani wa kwanza kufika? Nani? Nina mlango ametikisa kwa kichwa mpira, cheza ndivyo sivyo,
Ametoa peke yake.
bado mali inaishi, faida kwa timu ya Giraffe. Giraffe batiza kabumbu ile katikati ya uwanja, cheza wa kifua brother, kana kizito Salam rudisha kabumbu katikati, cheza ndivyo sivyo, nahodha Morris cheza ndivyo sivyo, toa pisi, nyang'anya kabumbu, cheza madhambi.
Sasa
Tafsiri ya mwamuzi wa kati amesema amechezea madhambi Asokolo, anakwenda Atuga Wabathango kwenda kupiga free kick, lakini mwamuzi anamwambia kuwa tulia, kuna mtu yupo chini. Mwamuzi anakwenda kumtizama, nini brother, shida nini? Anamwambia haende nje,
kataga.
anatoka nje. Hatujui kama ataendelea na kabumbu au itakuwaje. Atuga amemwachia Morris Naoza free kick ile. Morris Naoza pandisha vizuri kabumbu, mali imekwenda vizuri. Wa kwanza kufika ni goalkeeper wa Q1. Cheza vizuri, cheza vizuri. Naoza wa kwanza kufika, batiza mtu kabumbu, bado mali naishi, hatari katika lango la Giraffe. Kutaka kupiga chenga inakuwa ni ngumu,
Twende huko.
mali imezama nje, inakuwa ni kabumbu ya kurushwa. Atuga anakwenda kurusha haraka haraka, cheza kifua vizuri, poteza mali ile katikati, kunakuwa kuna mtu, cheza na mlango, rudisha pesa ya thawabu, njia za kutoboa inakuwa ni ngumu, cheza vizuri. Asokolo amekwenda chini, lakini mwamuzi anamwambia tuendelee, safirisha mali ile. Bodyguard mchezaji huyu kusajiliwa kutoka timu ya Jetro Sport daraja la pili, ameamua kuja kuchezea timu yake ya Giraffe. Cheza ndivyo sivyo,
Sasa washapiga
mali imezama nje, kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya Giraffe.
haya. Au wanakuwa ananipiga dhambi hapa.
Nana
Dhambi.
Sema 17
Ambao alikuwa anaona kule kule chini
Cheza vizuri,
Onda mo declare eu.
Petanana bo petanana petanana ang petanana.
Cheza vizuri. Nimeona Sebdo alikuja kulalamika mezani huko, sijui shida nini.
Wana kidel kikile.
Cheza vizuri, ni free kick ile ambayo amepata Giraffe. Bana, ukitaka kupigwa picha nzuri za location uweza kuwasiliana na Sebdo HD. Cheza vizuri, free kick fupi ile, katara kizito. Cheza ndivyo sivyo, bado mali naishi kaanga mbatiza mtu mali ile. Asokolo peleka salamu za rambirambi kule, barua pepe imekataliwa. Cheza vizuri, mali imezama nje.
Acheze hata
Cha mali cheza ndivyo sivyo, kanyaga nyoka brother. Sari katika lango la Giraffe. Cheza ndivyo sivyo,
Kushe she anafunga na ako nguvu ye.
Atuga isha vizuri, cheza ndivyo sivyo,
Atakile.
mzungusho wa mtu katikati ya uwanja, kampa tena, cheza vizuri Asokolo. Asokolo mchezaji kutoka timu ya Jetro Sport, cheza vizuri, karudishiwa, kampa tena, pandisha vizuri kule, mali imezama nje, ni goal kick. Cheza kule nahodha, cheza kichwa, bado mali naishi,
Tokeni, simameni.
cheza madhambi, ni kwenda chini, free kick faida yupo chini bana.
Kule.
Ukihitaji picha za location, picha za idea, mtafute Sebdo HD Facebook, pia ukienda YouTube Sebdo HD utapata pale namba zake, pia zipo kwenye video fulani ambazo utakazitazama pale kwenye channel yake. Pia Instagram ukiandika Sebdo HD, Facebook, TikTok, kote utapata picha nzuri za kisasa zaidi, picha za idea, pia video, photoshoot, video shoot, vyote anafanya. Popote ulipo, kazi ipo ukiwa na Sebdo HD. Baada ya Pilato wa mchezo kutoa kadi ya njano kwa mchezaji msajiliwa huyu kutoka timu ya Bede, ozi nambari 10 nyungoni, anaruhusu free kick kupigwa, pandisha vizuri kule katikati, nahodha ametuliza kifua, ndivyo sivyo, Atuga ingeweza kupenya, cheza madhambi kwenda chini, madaktari wanaitwa, imeonekana kuwa ameumia. Ni free kick wanaipata timu ya Q1, na nafasi nzuri kwa wapigaji wazuri. Nafasi kama na hizi zinakuwa inaleta matunda mazuri kwenye timu kwa wale wachezaji ambao wanakuwa na malengo na timu yao na wana... Dakika 44 za kipindi cha kwanza wanaipata free kick na anakwenda mtaalamu Mlebwa, baba wa kabumbu huyu, mchezaji ambaye ana sifa zake, pia mchezaji anashikilia tuzo ya beki bora msimu uliopita awali. Mlebwa apandisha free kick vizuri kule, goal kick. Nafasi nzuri na ni dhahabu ambayo ilitoa kwa wachezaji, lakini wakashinda kwenda kuchimba. Sijui wamesahau nini kuweza kuzamisha mpira kwenye nyavu. Mwamuzi wa kati anaitwa mezani, wanakuja kuwasiliana, sijui muda umekwisha. Kipenga kimelia, tuendelee na kabumbu. Bodyguard ameanza na beki wake, pandisha vizuri, kasa kwa kichwa. Wameongeza dakika 3 za kufidia dakika ambazo zilipotea ndani ya kipindi cha kwanza, dakika 45.
Mwalimu Pilato wa mchezo amesema kuwa dakika 3 zinakidhi kufidia dakika zilizopotea kipindi cha kwanza. Cheza katikati, Sekolo toa pesi kule, hatari katika lango la Q1, cheza ndivyo sivyo, amekwenda chini mwenyewe akajichanganya na mali yake, amepoteza mali. Cheza vizuri, tafuta njia za kupenya, toa pesi ya thabu katikati ya uwanja, faida kwa timu ya The Blue inakuwa ni Q1. Wanaanza haraka haraka nyuma,
Angalia vizuri Asaki, angalia adui vizuri.
pandisha kabumbu, salamu za nambira, amecheza kwa kichwa kule, mali imezama nje. Hatari. Bodyguard alitaka kuipa salamu akaamua kuiachia, ikawa ni goal kick. Inaanzishwa haraka haraka kule, cheza Atoga Abasango batiza mtu, mali imezama nje, ikaumia kurushwa. Atuga anaanza kurusha haraka haraka, kabumbu pandisha mali, cheza vizuri, hatari katika lango la Giraffe, cheza ndivyo sivyo, kona lina mlango aliyemuona namba 9 ama mashambulizi ni makubwa, akaamua kubatiza kabumbu na kuzama nje moja kwa moja kuwa kona. Pandisha kona tayari katika lango la Giraffe, cheza kichwa wa kwanza kule, unakuwa kuna mtu mali sema bado mali naishi akidanadana kule, yaweza kupenda inakuwa ni ngumu, wachezeana madhambi, inakuwa ni free kick, faida kwa timu ya Giraffe. Bendera line 2, tafsiri yake anasema kuwa brother umechezeana madhambi. Cheza vizuri, Mlebwa katika wa kichwa, kataa nahodha, cheza ndivyo sivyo, pandisha mali Mlebwa again, cheza wa kichwa kumtafuta Tarek kule, toa salamu za rambirambi, imefika vizuri, goal! Nafasi nzuri wameipata timu ya Q1, lakini utulivu umekuwa ni mdogo sana. Watakuja kujutia nafasi kama na hizi ambazo wanachezea, watakuja kuzitafuta nafasi kama na hizi ambazo wanapoteza kipindi cha kwanza. Dakika 45 za mchezo zinakatika. Asante kwa muda wako bana. Hii hapa ni HIGUAIN MEDIA HD. Mimi ni J4G. Tukutane kipindi cha pili, kipindi cha Lala Salama, kipindi cha machozi na furaha. Chao. Kipindi cha pili, kipindi cha Lala Salama. Baada ya mitambo kuwa sawa, majina ya wachezaji tayari yameshafika kwenye mitambo na kila kitu kitakuwa barabara kabisa bana. Tunaanza haraka haraka chua kwake Junior Sekolo, poteza mali Kiza Junior,
Angalia.
cheza ndivyo sivyo, bado anayo mali, toa vizuri kumtafuta,
Si Sadiki anakuwa ala anakwando. Kama anakuwa fanana.
bado mali inaishi. Shaban pandisha mali vizuri, bodyguard wa kwanza kufika kwenye kabumbu, rudisha kwake Atuga, Atuga kurudisha moja kwa moja kutoka Kiza, Kiza katikati ya uwanja kwa Sekolo, Sekolo safirisha mali kutafuta namba 9, lakini bado yupo Rashid anatia joto kule na kubatiza mali imezama nje.
Ale.
Ataingia. Cheza Vizuri kule hatari katika lango la Q1. Amekataa Mlebwa Kilonge, cheza vizuri, mali imefika kwake Kiza Jidunia. Kiza cheza ni vizuri, Mlebwa akampa tena, mali imetembea imezama nje, ni kaumbu ya kurusha faida kwa timu ya Giraffe. Amekwenda haraka haraka Alex ameweza haraka haraka kampa tena Alex, imeonekana katika uwanja, angalia ni mpe nani kurudisha kwa Asekele Dunia, cheza ndefu sana kule, mali imefika hata offside.
Ya wapi kwanza?
Golikipa alikuwa ashachomoka.
Alikuwa ameshaweka tuta, ameanza haraka haraka bomu ile kumtafuta
Siti.
beki kulia, kurudisha katikati. Juma amekataa. Jumatano nu Atuga kwa Pasango batiza mali limezama nje. Cheza vizuri kabumbu ile Asokolo Dunia, lakini mali inakuwa bado inaishi. Cheza vizuri kwa kichwa, zoa pesa ya dhahabu, lakini mali imetembea zaidi ya Innocent Inosa,
Mchezo wa meno, mchezo wa meno, mchezo wa meno.
na imekuwa ni goal kick, faida kwa
Esobe, angalau kadogo esobe.
timu ya Giraffe. Wanaanza mali nyuma, cheza haraka haraka kule, tikisa kwa kichwa vizuri. Joseph Sunday cheza mali Mlebwa, cheza vizuri, tafuta njia za kupenya,
So wana balikusiaga ya Kenya.
cheza vizuri, pesa zahabu, lakini amekataa kupeleka salamu lina mlango wa timu ya Giraffe. Bado mali inaishi, cheza vizuri Seleman. Selemani safirisha katikati kule, mali imekwenda ndivyo sivyo. Kiza mtu aliki, mali inaishi. Uzi namba 9 na kabumbu.
Hapo inaingia.
Afanya Sunday tafuta njia za kupenya, kanga mtu, lakini mali bado inatembea kuliko Sunday. Njia za kupenya pia kisigino kizuri. Sunday njia za kupenya inakuwa ni ngumu, toa dhahabu, lakini wavunaji wanakuwa ni wadogo. Bado Asekolo Dunia. Goal kick.
Wa mwana poto ni wa mwana.
Asokolo Dunia.
Wa mwana poto ba. Wa mwana poto.
Asokolo Dunia amejaribu, lakini inakuwa ni ngumu kupenya.
Wewe dogo. Dogo.
Cheza vizuri nyuma kule, njia za kupenya inakuwa ni ngumu. Ya cheza vizuri kule Asokolo Dunia. Morris pandisha salamu za rambirambi kutoka Selemani, lakini imekataliwa kwa kichwa huku na Mtenja.
Ya ule pale.
Mtenja kwake Mlebwa.
Kala.
Mlebwa atoa pesi, inakuwa haina madhara yote ile, imekutana na kisiki zito. Kila ndivyo sivyo, mali imefika kwake Selemani Mlebwa. Selemani bado anacheza kabumbu, mali bado inaishi, safirisha mali vizuri, kumtafuta namba 9, cheza vizuri kwa kichwa kwake Kiza. Njia zinakuwa ni ngumu, kutana na kisiki zito, akibatiza mali. Mlebwa rudisha kwake Alaki, cheza vizuri kule Alex, mali imezama nje. Alexi mechi hii amejituma sana na kuleta kikwazo kikubwa kwa washambuliaji wa timu ya Q1, wanapata tabu sana pakiwa Alexi na Morris wanakuwa wanapata wanatoa pandisha vizuri kule, hatari, mali imezama nje.
Nasikia kule kwetu watatu wote.
Bodyguard anakwenda kugota kabumbu ile,
Na bachoni na bachoni na bachoni
cheza vizuri, pandisha mali kule, mali imepita kumtoka na mtu Riara ameshakuwepo kwa nambari 13 Rashid, poteza mali, cheza katikati ya Tuga, pandisha pesa ya dhahabu, lakini tayari
Angechukua
offside, bendera imepandisha.
Baba tunatumika
ona kisiando
Baba kupiga basi.
Pandisha mali ndefu sana kule. Mali imepita hatari kule. Inosa! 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 Anapeperusha mashabiki wa Kiwan. Anapeperusha bendera Kiwan. Inosa anamwambia nyinyi wadogo. Brother, hamuwezi soka. Hatujaanza soka leo. Toka zamani tunasakata kabumbu. Na anaburudisha mashabiki wa Kiwan. Weka pele tuendelee na kabumbu. Tayari ni 1-0. Bao nzuri ambalo Innocent ameingiza. Dakika ya 68 tayari nyavu zimetikisika. Kiwani moja. Cheza vizuri. Mali imezama nje. Wanakwenda kurusha mchezaji wa Kiwani haraka haraka. Kiza Jedone Mlebwa ameanza haraka haraka kule kumtafuta Aliki. Cheza mali kampa kapatia na imeonekana Mlebwa Aliki, Aliki tena rudisha huku kwake Mlebwa. Mlebwa asafirisha mali vizuri, pandisha kule hatari, bodyguard wa kuanza kufika kwenye kabumbu. Golikipa msajiliwa huyu. Pandisha mali katikati, ile kichwa kichwa na kuna mtu tayari ameshakwenda. Dajo Dajo apoteza mali kwake namba 9 Ushuru faida kwao, cheza piga Daju Atuga Jumatano, pandisha mali vizuri, lakini unakuwa kuna mtu cheza mshike hatari, kwa nambari 14 na over huyu cheza poteza mali Asakolo Dunia pandisha one day safirisha kabumbu, lakini inakuwa ni ngumu kupenya. Tayari ameshakuwepo golikipa. Cheza vizuri kwake Mlebwa, ameanza nyuma huko. Mlebwa safirisha vizuri kabumbu, mali imefika, pesa ya dhahabu brother kwake Shaban. Shaban piga mtu chenga, amekubali bandadhi sasa jeza kupea Shaban, rudisha kule, mali imefika kwake Kiza Dunia, offside tayari ameshaweka tuta na mwamuzi anamwambia brother, hiyo ni offside. Ameanza nyuma kwake Selemani. Selemani tafuta Sunday. Sunday Selemani. Selemani mali imetembea zaidi yake. Kabumbu imetoka nje, ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya Kiwan Mtetezi. Anakwenda Wilonj. Cheza haraka haraka Wilonj kumtafuta kwake Shaban. Shaban kurusha kumtafuta nambari 10. Puji cheza defensive, mali bado yuko chini. Atacheza kupenya bado mali naishi hatari kule katika lango la Giraffe. Pandisha mali vizuri kule. Kuna kuwa hakuna mtu, mali inazama nje moja kwa moja ni goal kick. Bodyguard tayari ameshachukua kabumbu. Anaangalia hanze na nani nyuma huko. Ameanza vizuri kapandisha kule Dunia Asekolo. Pandisha vizuri Daju Juma kutafuta Kiza, Kiza safisha vizuri kwa Selemani. Selemani! Selemani wewe!
Dogo.
Wala sio singeli hii brother. Hii ni ball. Tumia akili usitumie nguvu Selemani.
Wewe dogo. Toka hapo.
Ni goal kick. Golikipa ameanza nyuma kwa haraka haraka kumtafuta Wilonj Mlebwa. Tayari ameshacheza pale na Odha Morris kwa nambari 8. Mlebwa Wilonja kwenda kurusha mali ile haraka haraka. Kibendera anaambia brother, umeiba hatua kadhaa za uwanja, inakuwa haipendezi.
Mleba wa Wilonj Salamu ameanza nyuma kule, kampa kapatia na amerudia, mali imekataa kupenya, amerudia kwake Kiza Dunia Dieudonné, Kiza Dieudonné mbatiza mali imezama nje, bodyguard wa kwanza kwanza nyuma huku na mlinzi kuna kulia, pandisha vizuri mali kwake Alex. Alex afirisha vizuri, tafuta nambari 9, mali imefika hatari kwake Sande, mchezo madhambi. Sande yupo chini na kadi ya njano inaonekana baada ya Sande kwenda chini. Mtenja amepewa kadi ya njano, ni madhambi ameyacheza Mtenja, na mwamuzi amemwambia brother, siwezi kufumbia macho. Ni free kick wanaipata timu ya Giraffe. Nafasi nzuri kwa watumiaji wazuri wa kabumbu na nafasi mbaya kwa watumiaji wazuri wa gongo, lakini natumaini hamna mchezaji ambaye anatumia gongo hapa.
Saa 12 hivi.
Sakolo Dunia amekwenda nje na ameingia uzi nambari 2 Honore
Ibe twalala.
amekuja kumsaidia Sakolo.
Nta watu wa jirafu bado zila timu baba.
Alex yuko nyuma ya kabumbu.
Babako kazi yake hapo sianga. Babako kazi yake hapo sianga.
Alex anakwenda kurusha mali.
Kila ng'ambo zote.
Cheza haraka haraka Alex. Mali imepita. Cheza vizuri. Kwanza kufika ni gizo mtu.
Ulikuwa naye pale.
Mtombe. Mtombe amechezeana madhambi. Tafsiri ya mwamuzi haraka haraka anasema kuwa ni free kick, faida kwa timu ya Giraffe. Anaanza haraka haraka. Naoza Morris. Pandisha vizuri Morris. Cheza kule Mtenja.
Bula
Dakika 90 zimekatika na wameongeza dakika 2 za kufidia kuweza kumalizia. Cheza vizuri kule, hatari katika lango. Cheza ndivyo sivyo. Bado mshike mshike, hatari katika lango la Giraffe. Cheza ndivyo sivyo kule. Mali bado naishi, safirisha mali, tuliza kifua vizuri katikati ya uwanja. Bado mali naishi, faida kwa Kiwan. Zungusha watu brother. Mali naishi, piga vizuri kutafuta Mlebwa. Mali ipo. Goal kick. Kabumbu imetembea zaidi ya Mlebwa. Wilonji. Mchezaji mwenye viwango huyu. Ukitaja mabeki watano kambini, ukimwacha Mlebwa utakuwa umekosea kwenye kikosi chako. Rudia tena uanze upya, kwa maana ni mtu ambaye ana sifa ambazo zinatakiwa wachezaji wa nyuma. Dakika 90 zimekatika, Kiwani 1 Giraffe 0. Na tayari ameshaongeza dakika 2 za kufidia mchezo. Hii ni HIGUAIN Media, mimi ni Jeff Ojini nikiwa la Sabri HD ambaye inakuletea matokeo moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa Young Boys kambini Nyarugusu. Cheza vizuri
Na tunanunua majojo hapa.
Morris, mcheza vizuri ingizo jipya ile, lakini batiza mali ile. Wa kwanza kufika ni golikipa.
Yaani mechi yose ni inapigwa na TV yake ndio sio anamone.
Anaangalia anze na nani?
Yeye naona ingia lao nyumba ni
Pandisha vizuri katikati kule.
mtangazaji.
Alex cheza kule, poteza ndivyo sivyo. Poteza Shaban Mlebwa Wilonja pandisha kule tayari mali imefika, lakini 4G yuko na kabumbu, safirisha vizuri katikati ya uwanja. 4G cheza kisigino vizuri, lakini mlinda mlango tayari ameshakuwepo. Kisiki Morrison, Morris kwa kifua na odha Jeza kupenya katikati. Morris kwa kiti namba 9. Modest Alex kutana na kisiki zito, mali imenyang'anywa baba. Njeza kupenya kule, tunaweza kupenya Alex tata kisigino, lakini mali imepenya. Cheza vizuri kule Shaban. Shaban mshike mshike kule. Mtu amekwenda chini. Joseph. Kibendera anasema kuwa ni madhambi. Anko.
Goli litoka wapi? Alimpita Boti na alikuwa kwa na akafunga goli. Wote ni nani? Goli litoka. Toka hapo matakwa
Mwamuzi anamwambia brother, simama tuondoke.
Yaani anko iligongana hivi kama wale wagi mpira kwa kiangalia. Niolewe na mpira.
Kadi ya njano inaonekana.
Lugha si ya kwetu nilikwambia, lugha si ya kwetu. Kwenye lugha yako. Lugha si ya kwetu.
Shabani amepigwa kadi ya njano.
Mwana ile.
Nizamu mali ya kuwa ndogo. Mwamuzi wa kati amempatia adhabu ya njano brother, hii inakutosha kwako kwa siku ya leo.
Ni babu yako. Lugha si ya kwetu ya babu yako. Sawa mke wangu.
Cheza vizuri. Kwanza kufika katikati kuna hatari. Sunday. Bado mali inaishi njia za kupenya kule Mteja. Ndivyo sivyo, mali imezama chini, anasema ni goal kick, lakini mwamuzi wa kati. Kabumbu imeanza nyuma kule kwa golikipa.
Yeye alikipa huko.
Imeanza nyuma kwa golikipa. Golikipa pandisha mali katikati. Morris wa kwanza kupiga kwa kichwa. Tikisa vizuri. Sunday cheza vizuri. Rudisha mali vizuri kule, lakini kwa ngumu. Zemo rudisha vizuri kwake Addison.
Hadi ndani.
Mali imezama nje.
Hapo kimbiza mpira wao.
Mali faida kwa timu ya Q1 ambao wameongoza na golikipa amejipanga vizuri kupiga kabumbu ile. Cheza haraka haraka kwake Mteja. Mteja pandisha katikati ya uwanja, mali imefika vizuri, block rudisha kwake Alik. Mali ya kwenda tena ndivyo sivyo, poteza mali katikati ya uwanja kwake James. James niweza kupenya na kuwa ni ngumu kupoteza mali. Butua ni kubutue. Modest mali imetembea dhahiri yake, kabumbu imezama nje.
Na shuti.
Cheza haraka haraka, mali imezama nje. Anakwenda kurusha kabumbu 4G. Anamwachia Mlebwa. Haraka haraka ameanza na kabumbu ile. Kumtafuta Shaban. Shaban angalia cheza nani? 4G. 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 4G kaka mtu wa kwanza amekubali 4G. 4G! Goal kick. Mali imezama nje. Baada ya 4G kanga mtu wa kwanza, wa pili amekubali. Jaribu majaribio yake, lakini amekuwa hayana faida, hayana madhara kwa timu ya Giraffe na kuzama nje. Dakika 90 zinakatika, matokeo ni 1-0. Giraffe wanakwenda wanalia, huku Q1 Mtetezi wakishangilia.
Sawa.
Na pointi tatu muhimu wanaondoka nazo Q1 Mtetezi. Bana, hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G nikuletea tangazo moja kwa moja nikiwa na Salto HD kwenye uwanja wa Young Boys. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.